La kiungo wa Sfaxien Moussa Balla Conte, raia wa Guinea ambaye ameziweka vitani Simba na Yanga. Ni nini ambacho kinaendelea? Of course ni wakati sahihi wa kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Je, ni nani mwenye nafasi kubwa sana ya kuweza kuwini hii vita ya Moussa Balla Conte? Lakini vipi kuhusiana na Mudathir Yahya Abbas? Amesaini mkataba mpya na Yanga. Huo mkataba ni wa namna gani? Hivyo vitu vyote tutaweza kuvijua. John Bosco, kiungo wa Coton Sport ambaye yuko kwenye mazungumzo na Simba, ni nini ambacho kinaendelea? Je, imefikia wapi? Je, vipi kuhusiana na Clatous Chota Chama? Hivyo vitu vyote utapata nafasi ya kuvijua mchana huu kupitia Insta Live na Hans Raphael. And of course, muda sio mrefu nitaungana na moja kati ya maripota wazuri sana wa habari za michezo na usajili. Huyu anaitwa Felix Jason. Of course, nataka tuzungumzie habari nyingi nyingi ambazo tumekuwa tunaziripoti, lakini pia ikiwemo habari kubwa ya Moussa Balla Conte ambayo imeziweka vitani Simba na Yanga. Of course, nasubiri hapa muda sio mrefu Felix ata request and then nitamkubalia, tutaanza kuzungumza mambo mengi sana. Moussa Balla Conte ambaye amewaweka vitani matajiri wawili wa Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga. Moussa Balla Conte anaelekea wapi? Je, ni Simba au ni Yanga? Je, ofa zilizotumwa ni kiasi gani? Je, nini Fadlu kafanya? Hivyo vitu vyote utapata nafasi ya kuweza kuvijua, na kama una chochote unataka kuuliza, make sure unaniuliza hapo kwenye comments and then nitakujibu moja kwa moja what's really going on, au sio? Hapa namsubiri Felix. Okay, suni suni tunaanza, naweka mambo sawa kabisa. Okay. Cha msingi endelea kubaki na mimi hapo. Wewe mzee,
Eh bwana, mambo vipi?
kama kawa
Fresh kabisa.
kwa wapi?
Bwana, niko nyumbani tu nimetulia hapa.
Au umepiga uzi wako wa Tanzania
Ah, si tunacheza leo baba.
au sio?
Eh.
E bana, sisi kulala kwetu siku hizi ni saa 10 usiku.
Ah, bwana busy sana, busy sana.
Ana naona mzee wangu umechelewa kuamka kama mimi.
Na of course stori zetu bwana, mwenyewe unajua mida mizuri ya kuitafuta, na ukiangalia masaa yetu na masaa yao yanavyotofautiana, unaweza ukawa unajua ni kwa nini sasa tunachelewa kuamka.
Yeah. Yeah, sure. E bana, habari zilizotoka kuanzia juzi ni kwamba Moussa Balla Conte Yanga walituma ofa kwenda Sfaxien na jana wakapata green light ya kuweza kuzungumza na mchezaji, lakini Simba nao usiku wakaingilia kati wakiwa na ofa kubwa sana ambayo iliwazidi Yanga, na Fadlu Davids na wakala wake wakafanya mazungumzo ya moja kwa moja na mawakala wawili wa Moussa Balla Conte.
Mm, mm, mm. Yes. Mm.
So far haijulikani ni Simba au Yanga watampata Moussa Balla Conte.
Yes.
Vyanzo vyako wewe viko vipi na hii situation unaizungumziaje?
Bwana, watu wanatakiwa kufahamu kwamba Moussa Balla Conte kwanza ilikuwa ni chaguo namba moja la Fadlu Davids
Sure.
na ilimvutia sana alipokutana na Sfaxien kipindi ambacho walikuwa wanakutana na Simba kwenye kombe la shirikisho, watu wanafahamu.
Mm.
Kwa hiyo stori nzima ilianzia pale, na baada ya hapo Fadlu akawa amewaambia viongozi wake, bwana, mimi kwenye mipango yangu nitahitaji huyu kiungo, kwa sababu tayari alikuwa ameshazungumza na mchezaji mwenyewe na mchezaji mwenyewe alionyesha kuvutiwa na proposal yake na namna ambavyo atakaenda kumtumia, kwa sababu moja ya changamoto ambazo Fadlu alikuwa anazipata kwenye kikosi chake, anazungumza kwamba ni eneo la midfield ambayo eneo lake ndo analocheza Balla Conte.
Mm.
Kwa hivyo alifanikiwa kumshawishi kwa kiasi fulani ambacho mchezaji mwenyewe alikuwa willing, kwa sababu siku zote wachezaji wanataka kujihakikishia tu nafasi za kucheza na mazingira mazuri kwa ajili ya kuperform au kuonesha kile ambacho yuko nacho. Kwa hiyo after pale viongozi wa Simba wakawa wanajua kabisa mwisho wa msimu tuna kazi kubwa ambayo I mean, kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha huyu mchezaji anafanyaje, anafuata, kwa sababu Kocha tayari kamhitaji na tayari kawapa ripoti kwamba eneo hili nitamhitaji mchezaji huu. Lakini ilichotokea, Simba wenyewe pia alikuwa surprise. Unajua masuala ya transfer, anytime kitu chochote kinaweza kutokea, mambo ambayo yanabadilika. Last week Yanga walituma ofa kwa ajili ya Moussa Balla Conte, na ofa ambayo ilienda kule, of course ilikuwa ni ofa ambayo Sfaxien kama wao walipokea kwa sababu ilikuwa ni ofa ambayo wanaamini inaweza ikamruhusu kiungo wao kuondoka. By that time Simba Sports Club nao walikuwa wamezungumza na mchezaji, lakini katika vikao ambavyo vinaendelea walikuwa wana wish kutuma ofa baada ya wao kuwekana sawa kwenye vikao vyao, ndivyo mambo mengine yafuate. Sasa wakati Yanga wanajaribu kufinalize hilo deal na pengine kufikia makubaliano na club kwa club, kwa maana hiyo Simba nao wakatuma ofa
Kwa maana ya jana usiku sasa.
jana. Sasa wakatuma ofa kwa sababu ni usajili namba moja na target ambayo kocha Fadlu anahitaji, na baada ya kusikia hivyo, kwa hiyo ilibidi wa push wakiwasiliana na Fadlu pamoja na mawakala wao ambao huwa wanafanya nao kazi. Kwa hiyo ofa yao imepanda, imekuwa kubwa kuliko Yanga Afrika kiukweli, na advantage ambayo Simba wako nayo naweza kusema ni tayari mchezaji wamefanikiwa kumteka kiakili, unaweza kusema, kwa sababu anajua naenda kucheza kwenye timu ambayo inanihitaji, kocha ananihitaji, viongozi ananihitaji, nafasi yangu ipo, na tayari kuna wachezaji wameondoka kwenye hilo eneo.
Sure.
Kwa hiyo advantage mojawapo ambayo Simba Sports wanayo ni hiyo. Lakini Young Africans changamoto ambayo wanakutana nayo pia ni namna ya kumshawishi mchezaji mwenyewe, kwa sababu clubs always huwa inaangalia, I mean inaangalia biashara, wao wanafaidika vipi kwenye hilo deal. Kwa hiyo club na club sio tatizo kwa Young Africa, lakini shida inakuja kwa mchezaji mwenyewe. Tayari alikuwa anazungumza na Yanga kwa sababu Simba alikuwa bado hajatuma ofa na alikuwa hajui kama hii deal inaenda ku happen au haya happen, kwa sababu Simba alikaa kimya. Kwa hiyo baada ya Simba kutuma ofa, mambo yamekuwa magumu zaidi, kwa sababu mchezaji mwenyewe akili yake ilishakuwa Simba Sports Club. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kutokana na namna ambavyo Simba wame approach deal na namna ambavyo ofa yao ilivyo na ushawishi wa mchezaji kupitia kwa kocha na namna ambavyo alikuwa anamfuatilia na anampa mipango ya muda mrefu. Kwa advantage ipo kwao, lakini so far sina taarifa ya Sfaxien kupokea deal kwa maana ya kukubalia Simba, lakini I think inaweza ikawa leo au baadaye au kesho waka accept, then mazungumzo mengine yakaendelea. Lakini what I know ni kwamba Young Africa pia hawaja left kwenye hilo group, kwenye hiyo race. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, lakini so far Simba wana nafasi kubwa sana ya kumchukua kwa namna mambo ambavyo yamebadilika.
Kwa taarifa ambazo nilizipata mchana huu, Simba wameshakamilisha kila kitu baina yao na mchezaji, kwa maana ya personal terms wamekubaliana kuhusiana na mshahara, lakini sign on fee, changamoto kubwa iliyokuwepo ni baina ya Simba na Sfaxien. Na tulikuwa tunazungumza jana kwamba Sfaxien wana uhaba wa kiuchumi, kuna namna wamefilisika, tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo wanahitaji pesa nyingi. Baada ya kugundua kwamba Kulwa na Doto kwenye vita, thamani ya mchezaji imeongezeka maradufu.
Yes.
Kwa hiyo taarifa ambazo nilikuwa nazo, Simba walikuwa na negotiate na Sfaxien kuona kama wanaweza wakafikia makubaliano, kwa sababu upande wa mchezaji tayari wamekamilisha, na upande wa Yanga wao na Sfaxien walikubaliana toka jana. That's why Sfaxien walitoa green light ya Yanga kuzungumza na mchezaji. Sema mchezaji ameweka ngumu kwa Yanga.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona pande mbili kama zinachengana kidogo.
Na of course ni kawaida kwenye transfer kwa sababu mchezaji mzuri siku zote atavutiwa na timu nzuri. Kwa hiyo Simba wana mvuto kwa mchezaji kwa sababu moja ambayo naweza nikakwambia, kwa sababu mchezaji mwenyewe anajua moja kwa moja mimi pale naenda kucheza. Unaelewa? Lakini Young Africa kwanza hawana kocha cha kwanza.
Sure.
Cha pili mchezaji anajua kuna wachezaji wengi pale, nafasi yangu ikoje, vipi kocha akija akisema mimi sina mpango na wewe kwa namna ambavyo type yako unavyocheza.